Oga janaba vizuri, osha ile kitambaa mliotumia uwanjani kupanguzia soksi zenu ama kupanguzia viatu zenu. Ukishamaliza ile kitambaa mliotumia kumaliza kucheza boli na kupanguzia uchafu, amka asubuhi ioshe kabla hata hujakunywa chai. Juu ukisema utakunywa chai utasahau kama kuna kitambaa mliotumia kupanguzia uchafu. So zingatia hayo mambo mwanadada, ili ujaribu kubadilisha muonekano wa nyumba yako. Jambo lingine, mwanadada, jaribu sana kuzingatia yani muonekano wa mavazi yako. Hiyo nalo pia jambo ambalo limetushinda. Mwanadada, ile nguo uliyoshinda nayo jana ndio umeamkia asubuhi na ndio tena bado utashinda nayo, wengi wenu. Jambo kama hilo, kama we mwanadada, tofautisha mavazi ya yenye unavaa. Mavazi ya kuvaa ukiwa uko peke yako na mavazi unayovaa ukijiandaa kumpokea mume wako kutoka kazini. Ikishafikia masaa za jioni, ukishaoga, kuna mavazi ambayo unastahiliwa uvae, yale ya kumvutia mume wako. Kuna yale mavazi yanayostahiliwa kila unapomaliza kuoga, mume wako akiwa yuko tayari njiani, unamvaa ili kumteka roho, awe ni mwenye kuvutiwa na wewe. Lakini wewe mavazi uliyoshinda nayo kuanzia asubuhi ndio mume wako atatoka kazini aja anakupata nayo hujaoga. Je, unastahili ni nini? Nani atavutia mume wako? Kule anapoenda atapatana na wale wenye wanajua kujichapa maji, atakutana na wale wenye wanajua kuvaa miniskirt, kwa sababu kila mwanaume hakuna mwenye hapendi miniskirt. Lakini wewe mwanadada, jaribu kuzingatia haya. Ukijua mume wangu miniskirt ndizo anazopenda, ni kipi kinachomvutia kwa wale wanawake wengine ambacho mimi simpendei? Jaribu sana kuuliza mume wako, ni mavazi gani ungependa kwa hakika nikuvalie. Kuna yale mavazi utavalia ukiwa mbele ya watu, na kuna yale mavazi utayavalia ukiwa mbele ya watoto yako, na kuna yale mavazi utayavalia ukiwa chumbani kwako pale ambapo unalala. Kuna yale mavazi ambayo unastahiliwa uvae ukiwa nje. Unastahiliwa uvae mavazi marefu ya kustiri na kufunika uchi wako, na kuna yale mavazi ambayo unastahili uvae ukiwa na watoto. Ukishamaliza kuoga, alafu sasa ukavaa yale labda miniskirt, alafu utajifunga leso. Hiyo ni mavazi ambayo sasa inastahiliwa uvae mbele ya watoto yako. Alafu ikawa mavazi ya chumbani ukule kwa mumeo. Mvalia hata ukitaka uvae sijui thirikota ama sijui uvae skati iko na futi moja. Wewe vaa tu vile unataka. Fika kule kitandani, inama, hata jifanya sona afanya nini, yani kumteka mume wako. Jifanye unainama kuchukua kitu chini ya kitanda, jifanye unatandika malazi, lakini malazi ushatandika kitambo, ili kumteka na kumvutia mume wako. Ya pili, ukishavaa hizo miniskirt zako ukiwa huko chumbani, muulize mume wako, unaona aje, nimebamba, ninakuvutia? Yaani uwe na ule muonekano kwa mume wako, ili uzuie, viweke vizuizi na mipaka ya ile inayowishiwishi mume wako kule nje, mfanyie nyumbani, chumbani kwako, ili awe ni mwenye kufurahia. Jambo la tatu, kina dada, ninawaomba muzingatie hili jambo la tatu, mapishi. Sisi kina dada, sisi wanaume tunapenda mapishi ambayo ni mapishi bora. Zingatia mapishi mwanadada. Usipike chakula kama ya kuuza kwa hoteli. Usipike chakula kama unapikia watoto na hiyo chakula unampikia mume wako. Pika chakula ambayo inastahiliwa kuliwa, chakula mzuri. Jaribu ukiwa hata kama uko na watoto, jaribu kutenga mboga ya mumeo ama chakula ya mume wako. Andalia mume wako chakula tamu zaidi zaidi na zaidi, kuliko chakula ambayo umeandalia watoto wako. Hakuna vile kwa nyumba utanunua nyama ama umenunua nyama uko na watoto kwa nyumba, upike nyama uweke supu na ugawanishe sawasawa na mumeo, kwa sababu huenda kuna wale wanaume wanaopenda supu na kuna wale wanaume hawapendi supu, na mwanaume sio kama mtoto. Mboga ya watoto ukishapika kule mekoni, jaribu kutenga mboga. Ukishamaliza kukalanga, kabla hujaweka maji ya watoto wako kulia chakula ili washibe, tenga mboga ya mume wako, weka kando. Mboga ya mume wako lazima iwe tofauti na mboga ya watoto wako. Chakula inaweza kuwa sawasawa kwa sababu huwezi tenga, kwa sababu kuna ugali labda huwezi tenga, kuna chakula ambacho unaweza pika once ambaye inaweza kuliwa na mtu mumeo na ikuliwe na watoto. Lakini tunazungumzia mapishi ya mboga. Watoto jaribu kuwatengea mboga yao na mume wako umtengee mboga yake. Mboga ya mumeo mtengee kando, na kama supu tengeleza mchuzi naye uiweke kando. Mwenyewe ataamua kama atatumia supu ama hatumii, ni sawa, ili aweze kuridhika na mapishi yako. Lakini ukiachilia unapika mboga ya watoto, unapika na ya mume, kwa hakika mwanaume anapotoka pale aende kwa hotelini akute wale waliopika watamtekea kule, na kule naye wanaosavu pale kwa meza, wanaume ni kama fisi. Utakuta wamezamia hapo, atakuja pale atasifia ile chakula, nani kapika hii chakula tamu? Yule aliye kando atasema ni mimi, kweli yenyewe unajua kupika. Hakika ungekuwa kama mke wangu, ungekuwa mwanamke wangu, hakika ungekuwa unanipikia chakula tamu kama hii, ningekuwa na enjoy sana. Si anasema hivyo juu ya nini? Kwa sababu kule wewe mwanadada nyumbani kwako unapika chakula, unapika kama ya watoto. Yaani chakula unaweka supu ndani, chakula haina ladha, chakula hujakarangi ikiwa tamu, yaani unapika pika tu hivyo hivyo tu, don't care. Bora tu umepika, umekamilisha, umewajibika kama mwanamke kupika chakula. Usifikirie kuwajibika hivyo, lazima uwajibike upande wa watoto na uwajibike upande ya mwanaume. Tofautisha mume wako na utofautishe na watoto. Tenga watoto na mume wako. Kama ni upendo, kwa sababu upana, chukua labda upendo upande mwingine, uchukue upendo urudishe kwa watoto, uchukue upendo ya mume wako uliyeanza na yeye ndio mkajenga familia, ukasahau mume wako. Utakuta vitu kama hizo zinasahau. Yani mwanaume ataenda kule nje, aenda atafuta wale wanaompenda zaidi. Juu saizi kuna sugar mami. Kina sugar mama haimaanishi hawana watoto, wako na watoto la wamezaa huko mainje. Lakini akisha kushikia mwanaume anampenda zaidi tena hata kuliko na mtoto yake zaidi tena zaidi sana. So kina dada, jaribu kuzingatia pia mapishi. Jaribu kuzingatia mapishi, ujaribu kuzingatia mavazi, ujaribu kuzingatia usafi na ujaribu kuzingatia tabia njema. Kina dada, nimeelezea kwa hayo machache, na kama mmekosea, nimekosea kina dada, mtanisamehea. Na pia pale chini jaribu kucomment na mjaribu kusubscribe na mjaribu kulike. Kama kuna pale tumekosea ama nimekosea, nimetelezea, tafuta namba yangu uweze pia kunirekebisha, kwa sababu pia mie ni mwanadamu, siwezi kuwa mkamilifu, siongei ati juu nimekamilika. Lazima kuna pale ambapo kuna kuanga na migogoro upande ya nyumba. Hata kwangu kwenyewe kuna migogoro na ni lazima niitatue mimi mwenyewe. Na mke wangu nikishajua mambo kama hayo ambayo nimewaelezea, lazima nimuelezee, nataka unifanyie hivi hivi hivi, ingawa sio wanaume wote wanaoweka wazi jinsi ambavyo wanastahiliwa wafanye. Ninashukuru kwa kunisikiza, ninashukuru sana kwa kupoteza wakati wenu, mkawacha shughuli zenu, mkawacha kutumia pesa zenu, mkaweka bando ili muweze kusubscribe na kulike na kusikiza mawaidha yangu.
Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Thank you so much.